Wewe ilikuwa kiburi kuliko yako. Ametubadilisha Baba, ametupa uzima Yesu, ametujaza Roho Baba, ametujaza Roho Baba. Hey! Sema inuliwe, ametutengeneza Baba, ametutengeneza Yesu, ametutengeneza Baba, ametutengeneza Yesu, ametutengeneza Baba. Hey! Hey, sisi sote kweli ni kazi tumeumbwa na wewe kwa mfano. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Bwana inuliwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani taratibu tu, taratibu tu, taratibu tu, tuna haraka. Sisi sote kweli ni kazi tumeumbwa na nani? Kwa mfano. Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Bwana inuliwe. Bwana inuliwe. Haya, haya, haya. Baba, katika jina la Yesu, bariki kila roho ambayo iko mahali hapa. Napoanza kutafsiri na andika mamlaka kutoka kwako, kila mmoja aweze kubarikiwa. Vifungo vya mapepo kupinga injili na kataa katika jina la Yesu. Nguvu za giza zikapata kushindwa. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Nasoma maandiko katika jina la Yesu, ni Mambo ya Nyakati wa Pili 15 tunaanzia 1. Ndipo Roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikieni e Asa, Yuda wote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma hii mstari kwa sababu ni ya muhimu sana kwa siku ya leo. Mungu yu pamoja nawe ukiwa pamoja naye.
Nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu.
Tuanze kumtafuta Mungu katika nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote, naye ataonekana katika maisha yetu kwa hitaji lolote ambalo unahitaji. Mungu ataonekana. Anza kumtafuta leo tarehe 1 na umwambie Mungu, nataka nikutafute kwa sababu ya hii na hii, na kabla hii haijafika, kabla mwezi fulani, ninataka nione matokeo. Mungu, ninataka nione matokeo. Maana anasema tumtafute ataonekana.
Lakini mkimwacha atawaacha ninyi.
So unaona Biblia inasema kwamba lakini tukiwacha Mungu, tukue watu waiwai, watu wa kuhangaika, watu ambao wana imani, watu ambao wana mwelekeo, watu ambao wana msimamo, atatuacha.
Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli,
Wanasema kwamba ulikuwa una imani ya ukweli, yaani ulikuwa mtu wa kutauti tauti, mtu wa kufikiria fikiria, lakini sasa wanasema fanya uamuzi wa kusema kwamba wewe ndio Mungu wangu. Leo nakuhitaji wewe, leo nataka wewe unisaidie, nataka kutembea na wewe mwaka huu, nataka kwa watoto wangu uonekane, kazini mwangu nataka uonekane, kwa huduma nataka uonekane. Ambia Mungu siku ya leo hivyo, usiwe mtu wa kusita sita.
wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao Na kumtafuta akaonekana kwao.
Wanasema kwamba kuna mambo mazito ambayo iko ndani yako, unaishi kwa hiyo maneno. Iambie kuanzia leo, mimi si yule ambao ulikuwa unafunga njia zake, ambao ulikuwa unafunga baraka zake, ambao ulikuwa unakaa na magonjwa, ambao ulikuwa unafanya nadharauliwa. Lazima utoke uende. Mimi sasa nimebadilika na nimechukua mwenendo mpya, nimechukua maisha mapya, nimekataa mateso, nimekataa laana, nimekataa umaskini, nataka nibarikiwe.
Hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye wala kwake aingiaye.
Wanasema kwamba ukitoka nyumbani huwa unatoka na wasiwasi, sijui nitafaulu leo, watoto wangu watakula nini, watoto wangu watasoma namna gani. Lakini leo kuwa na imani ya kwamba yote unayowaomba mahali hapa Mungu atatimiza. Bwana asifiwe sana. Njia zinafunguka, magonjwa inaenda na wewe unasimama, udhaifu unaenda unapata nguvu, unyonge unaenda na wewe unakuwa mtu wa afya. Uache kuwa mtu wa wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Ile wasiwasi ambie wewe ulikuwa pepo la 2024, saa hii ni 5. Mambo ya ina hakuna. Haleluya. Unajua 5 iko juu. Ukiangalia tu uangalie 4, alafu rudi uangalie 5, gani kubwa? Bwana asifiwe sana. Sasa sisi tumeenda wapi? Mbele. Ambia shetani nimeenda hatua. Haleluya. Sababu nimewacha hiyo 4 hapo na nikachukua 5. Sasa wewe uko nyuma yangu, huwezi ukafika hapa kwa 5. Hey, amebaki wapi kwa 4? Kule kule, lakini wewe sasa uko mbele kwa 5. Haleluya. Na umwambia kwamba natarajia kwenda mpaka 6 7 nikienda. Si ati unanifuruta ukinipeleka nyuma. Ulikatalia pesa yangu sana, mwaka huu nahitaji. Haleluya. Yaani ambia shetani vitu zote ambazo ulikuwa unafanya kwa maisha yangu zote, kuanzia leo nazishika hivi na ninazikataa na nakanyakia chini katika haleluya. Epuka mata shetani, mwambie wewe leo nakukanyakia chini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, uende kabisa. Haleluya. Hatukesi na shetani, hatufananishi shetani. Yeye ako na mapepo, hata hana meno ya kukuuma, anakutisha tisha tu, hana uwezo wowote. Ile magonjwa anapanda kwako tunaing'oa na iende, iende. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa 2024 umejihurumia, ukijaribu kitu haiwezi faulu kwa sababu ya ngazi ya wachawi, kwa sababu ya nguvu za mapepo. Leo unafaulu katika jina la Yesu. Haleluya. Hata mimi nimekwambia mwaka huu naenda Australia, naenda mbali. Usikae hapo, ambia shetani kukaa hapo nimechoka, sikai, sikai. Hey! Haleluya. Bwana apewe sifa. Kila mtu ambaye uko mahali hapa mwaka huu tunakula kiapo ya kwamba tulikuwa tuna amani, tunaitisha amani. Ile machozi ulikuwa unalia inapanguzwa. Haleluya. Biashara iliyoanguka inainuka tena. Duka imefungwa inafunguka leo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani sijui unasikia ukaje, unasikia unabarikiwa, unasikia unafunguliwa, unasikia unapata kazi, unasikia unainuliwa. Oh, haleluya. Ile moyo mzito wa kusema nimeombewa, nimeombewa, sijawahi faulu. Tunakemea hiyo roho ya unyonge, hiyo roho ya kutokuwa na imani katika kila mtu. Sema na faulu, naenda mbali, Haleluya. Mungu abariki huyu mtoto. Tunaendelea kushinda shetani kwa sababu Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasikia vile maandiko inasema, hakukukuwa na amani. Wakitoka shida, wakirudi nyumbani, lakini walipomgeukia Bwana wa majeshi, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, na wakafunguliwa. Haleluya. Nani ambaye anaona kwamba hatafunguliwa? Mungu abariki huyo mtoto. Simama na useme ya kwamba leo mimi si yule, nimewekwa kiwango kingine. Umaskini kwangu la, magonjwa kila siku la, kudharauliwa la, kupigwa vita la. Mimi nitakuwa mshindi na nimekuwa mshindi. Nimepokea baraka zangu, nimepokea uponyaji. Oh, haleluya. Asante Mungu wa majeshi Baba, hakuna kama wewe Jehova. Baba, onekana mahali hapa, onekana kwa wapendwa, wainue Jehova, wainue Jehova, wainue Jehova, wainue Jehova. Inua watu wako, maana unaweza Baba. Inua watu wako, maana wewe ni Mungu mkuu. Wafungue leo katika minyororo ya shetani, wafungue leo katika laana za ukoo, wafungue leo katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Asante Mungu wetu Baba, unaweza Jehova, unatenda makuu, unatenda mema. Asante Yesu, ushindi ni wako. Hakuna kama wewe Jehova, hakuna kama wewe mtakatifu, hakuna kama wewe mtakatifu. Baba, unatosha, unafungua na unaweza. Oh, haleluya. Asante Yesu, asante Yesu, asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova. Yes. Oh, kama umetafuta kazi kwa muda mrefu, kuja hapa mbele. Mungu wa amani, Mungu wa rehema, nakuja mbele yako. Nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Takasa wapendwa, kila mmoja wana kazi, na ulisema mtu afanye kazi apate chakula. Fungua njia ya kazi, fungua njia ya kazi, fungua njia ya kazi. Wengine wana biashara, fungua biashara, fungua biashara. Uchawi toka, laana za ukoo toka, umaskini toka, pepo la ukoo toka, majina walioitwa toka. Sasa unawafungua. Sasa tunangojea ushuhuda, maana umetenda Mungu wa Israeli. Kwa Yesu.